Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelee na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu matendo yanaopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba majini na wanadamu ili wamwabudu, na akawajulisha malaika kabla ya kuwaumba wanadamu kwamba ataweka mrithi duniani kama ilivyokuja katika Quran Suratul Baqara aya 30. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Wakasema malaika kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, je, utaweka juu yake mtu atakayesababisha uharibifu humo na kumwaga damu, huku sisi tukikutukuza kwa sifa na kutangaza utakatifu wako? Akasema Allah subhanahu wa ta'ala kuambia malaika, hakika anajua msichokijua. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba Adam baba yetu alayhi salam, na katika ubavu wa Adam alayhi salam akatoka mkewe Hawa alayha salam, na akawaweka wote peponi. Kisha sheitani akawashawishi nao wakala kutoka kwenye mti waliokatazwa kuukaribia, lakini walitubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala akakubali toba yao. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuambia Adam alayhi salam na mkewe Hawa alayha salam, kama ilivyokuja katika Quran Suratul Baqara aya ya 39, aliwaambia ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, na ikiwa mwongozo utakuja kwenyu kutoka kwangu, basi yeyote atakayefuata mwongozo wangu hatakuwa na hofu juu yao, yani hakutakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma mitume wake kuwaonyesha watu jinsi ya kumwabudu na jinsi ya kujikurubisha kwake. Allah subhanahu wa ta'ala aliwafanya mitume wake kuwa wapatanishi kati yake na wanadamu, akiwafundisha jinsi ya kujikurubisha kwa Mola wao. Na kati ya mitume hao na manabii alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliwaonyesha na kuwafunza umma wake kila jambo jema na kuwaonya dhidi ya kila jambo baya. Na katika kuinuliwa kwa umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza katika kitabu chake cha Quran alichokuteremsha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na suna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotakasika katika matendo mengi mema. Dada zangu katika imani, hii ndiyo sababu tunaona kwamba aya za Quran zinaunganisha matendo mema na iman. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa amilu salihat, wale wanaoamini na kutenda mema. Dada zangu katika iman, iman bila matendo mema haitoshi, wala matendo mema bila iman pia haitoshi. Tukiwa waumini lakini hatuswali au kutekeleza majukumu ya kidini kwa ikhlas, hii haitoshi. Na ikiwa tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujinga na upotovu bila iman au imani nzuri, hii pia ni upotovu. Kwa hivyo iman na matendo mema ni muhimu. Ndiposa akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat An-Nahl aya ya 97, man amila salihan min dhakarin au untha, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yeyote anayefanya mema awe mwanamke au mwanamume, naye ni mu'min, bila shaka tutamfanya aishi maisha mema.
Dada zangu katika imani, tukichanganya vyote viwili, kitendo na imani, thawabu yake dada zangu katika imani ni nini? Basi thawabu yake ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo iliyotangulia, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, yani tutamfanya aishi maisha mema mazuri yenye furaha katika dunia hii, na huko akhera Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa pepo pana kama mbingu ambayo ndani yake kuna yani kile ambacho jicho halijakiona na sikio na ambacho yani sikio halijasikia na akili ya mwanadamu haijafikiria. Hakuna wasiwasi wala huzuni ndani yake, na hakuna uchovu au taabu, na hakuna ugonjwa au kifo. Dada zangu katika imani, lakini pepo hii inahitaji imani na matendo mema. Inahitaji imani katika kila kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameamuru kiaminiwe, kama vile kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini malaika wake, vitabu vyake, mitume wake, siku ya mwisho na majaliwa mema na mabaya, na yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamuru kiaminiwe, ikiwemo matendo mema. Dada zangu katika imani, na ni kutokana na yani ukamilifu wa haki na hikma, yani wisdom ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba matendo yetu siku ya Kiyama yatapimwa kwa mizani sehemu mbili. Matendo mema yatawekwa sehemu moja na matendo mabaya yatawekwa sehemu nyingine, kisha yatapimwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuyathibitisha haya katika Surat Al-Qari'a aya ya 6 hadi ya 11. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wama adraka ma hiya narun hamiya. Basi yule ambaye mizani yake ni nzito yenye matendo mema atakuwa katika maisha mazuri, na lakini yule ambaye mizani yake ni nyepesi, yani kimbilio lake litakuwa shimoni. Na ni nini kitakachokujulisha ni nini yani hilo shimo? Ni moto unaowaka. Dada zangu katika imani, yote tuliyoyafanya katika ulimwengu huu yataletwa siku ya Kiyama na kudhihirishwa kama matendo mema na mabaya. Na je, kuna kitu kingine chenye haki zaidi ya hiki? Ikiwa mizani ya matendo mema inazidi hata tendo moja jema, mtu atakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Na ikiwa mizani ya matendo mabaya inazidi hata tendo moja baya, mtu atakuwa miongoni mwa watu wa motoni, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe. Na ikiwa matendo mema na mabaya yanalingana, basi hawa watakuwa ni watu wa Al-A'raf, watasimamishwa mahali kati ya pepo na Jahannam, na kisha mwisho wao utakuwa pepo kwa rehma ya mwenye kurehemu zaidi. Dada zangu katika imani, yatupasa kuwa waangalifu sana baina ya matendo yetu mema na mabaya, kwani hatima yetu siku ya Kiyama itategemea mizani hii miwili, na heshima yetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika itategemea hiyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Hujurat aya ya 13, inna akramakum inda Allahi atqakum, yani hakika mtu yani mtukufu zaidi kati yenyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi kati yenyu. Dada zangu katika imani, lakini swali kubwa ni je, funzo ni katika wingi wa matendo au funzo ni katika namna ya kitendo na wema wake? Saad ibn Muadh radhiallahu anhu alisilimu akiwa na umri wa miaka 31 na akafa akiwa na umri wa miaka 37 au inasemekana 36. Yani alibaki katika Uislamu kwa miaka 6 au 7 pekee, alibaki kwa miaka 6 au 7, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadith sahih kwamba alipokufa Saad ibn Muadh, kiti cha enzi cha mwenye kurehemu kilitetemeka. Ameifasiri hadithi hii Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuwa alipokufa Saad ibn Muadh, kiti cha enzi cha mwenye rehma kilitetemeka kwa furaha wakati wa kuwasili kwa roho yake. Saad ibn Muadh radhiallahu anhu alifanya matendo yake mema tu katika miaka 6 au 7. Kama kipimo kingekuwa kiasi cha matendo, wema huu usingepatikana na sahaba huyu kabisa. Hii inaonyesha kwamba kipimo ni ubora wa matendo. Hii ndiyo maana ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratul Mulk aya ya 2, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye aliyeumba mauti na uhai ili kuwajaribu. Dada zangu katika imani. Kwa hivyo matendo hutofautiana katika sifa, na baadhi ya matendo yanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mengine. Takomea hapo dada zangu katika imani, na tutaendelea na sehemu ya pili ya mada hii ya matendo yanayopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran jazila wa barakallahu fikum.